Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Alo. Leka nikupase. Leka nikupase. Alo, leka nikupase.
Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, leo hii nakuletea tukio la kusikitisha ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii likimuonyesha dereva wa lori ambaye amevamiwa na watu wasiojulikana wakati akitekeleza majukumu yake. Tuitazame video hii na mwisho wa video hii tutapata ufafanuzi kutoka jeshi la polisi, tutapata ufafanuzi kutokea kwa rais wa madereva wa matenki nchini Zambia.
Alo. Alo. Leka nikupase. Leka nikupase. Alo, leka nikupase. Leka nikupase. Leka nikupase ndalama. Leka nikupase ikalaku. Bora bora nikupase. Bora nikupase. Leka nikupase ni pesa. Iwe, ni pesa. Nipa iwe. Bora nikupase. Iwe, utanipata nikupase ndalama. Leka nikupase ndalama. Leka nikupase ndalama. Nikupase ndalama. Leka nikupase ndalama. Leka nikupase ndalama. Leka nikupase ndalama. Ifuna leka nikupase ndalama ndili nazo. Ndiye nikupase ndalama. Iwe, ndiye nikupase ndalama. Iwe.
Ndiyo mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, kama unavyoendelea kuangalia, waporaji wameshapanda ndani ya gari na hapo wako kupekua mali za dereva waliofanikiwa kumtoa. CHAWAMATA TV tumelifuatilia swala hili kwa ukaribu zaidi. Tukio hili mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV limetokea nchini Zambia katika barabara inayojulikana kama Chirundu Kafue. Pia CHAWAMATA TV tumeweza kutafuta kauli ya jeshi la polisi kama ilivyotufikia katika studio zetu. Jeshi la polisi la nchini Zambia limesema kuwa linafanya doria kufuatia tukio la uporaji wa mabavu lililotokea katika eneo la Mulyakapoka, na shambulio hilo limetokea jana majira saa 9:30 alasiri, yani mchana kweupe, ambayo ilikuwa ni tukio la tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025, ambapo lori la mafuta aina ya Shacman lililokuwa likiendeshwa na Bwana John K. Samakayi mwenye umri wa miaka 55 lililengwa na wahalifu. Kwa mujibu wa ripoti, wahalifu watatu na wawili kati ya hao wakiwa na mapaipu, yani wakiwa na mabomba ya chuma, walilazimisha lori kusimama kwa kukata bomba lake la hewa, yani almaarufu linajulikana kama Suzi air pipe. Kisha walipola dereva simu aina ya Infinix, mavazi yake binafsi na mifuko miwili ya tambi, yani spaghetti yenye uzito wa kilo 15 kila mojawapo, na vitu kadhaa, vyote vikiwa na thamani ya takriban kwacha 6,850. Bwana Samakayi alipata majeraha kwenye shavu lake la kulia na bega, lakini hali yake inaendelea vizuri na ameripotiwa kuwa katika hali thabiti. Kufuatia tukio hili la kusikitisha, jeshi la polisi limeongeza ulinzi kwa kuongezea doria na uangalizi mkali katika maeneo yenye hatari kubwa ili kuzuia matukio ya uhalifu wa aina hii. Mamlaka zimetakiwa na madereva wametakiwa wa malori na watumiaji wote wa barabara kuwa waangalifu kuepuka kusimama bila sababu katika maeneo pweke, yani maeneo yaliyo ya pori, misitu, na kuripoti haraka shughuli zozote zinazotia shaka katika hayo maeneo ambayo yako pweke. Jeshi la polisi la Zambia limehakikishia umma kuwa litaendelea kufanya kazi kwa bidii kulinda usalama wa barabarani wa madereva Na linatoa wito kwa madereva wa malori na wananchi kwa ujumla kushirikiana na vyombo vya usalama. Mtu yoyote mwenye taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa wahalifu anahimizwa kuripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu na kutumia namba za bure zilizotolewa kwa umma. Usalama jukumu letu sote, na kwa kushirikiana kwa pamoja tunaweza kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama kwa kila mmoja wetu. Asante. Ripoti hii imetolewa na Jeshi la Polisi la Zambia. Pia CHAWAMATA TV hatukukaa hivi hivi, bali tumelazimika kumtafuta rais wa madereva nchini Zambia kwa upande wa matenki, Bwana Shafti Mubanga. Alikuwa na haya ya kuongea baada ya kuhojiana naye kwa njia ya WhatsApp. Mr. Shaft, habari?
Mzuri, habari CHAWAMATA.
Nzuri nzuri. Mr. Shaft, mna kauli gani kama chama cha matenkazi nchini Zambia kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea tarehe 5 mwezi wa 3 katika eneo la Chirundu Kafue?
Ni kweli hiyo tokeo ilitokea. Jamaa alikuwa anatoka Beira anaelekea DRC. Sasa wakati amevuka boda ya Chirundu, ametembea kilomita chache tu, kuna milima zinaitwa Kapiringozi. Sasa wale jamaa wakatoka polini wakamsimamisha. Kwanza walipanda tu, gari inatembea, wakapanda hapo kwenye pipe, wakakunja zile pipe, gari ikasimama kama vile unaona kwenye hiyo video. Na dereva walimuumiza sana. Sasa sisi wakati tumeona vile, tumelalamikia serikali kusema usalama wa madereva sio wa matenki tu, wa madereva ambao wanatumia hii barabara haupo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu imefanya mchakato hapo hapo, wakaingiza watu kwenye patrol na wamefanikiwa kuwakamata wahusika wawili. Wawili ndio wamekimbia. Kwa hiyo saizi wawili wako ndani na wametuhakikishia hapa kusema usalama utakuwa pale 24/7. Watu wataanza kufanya tuma patrol pale. Na hii kabla haijatokea tukio hiyo, tukio hii ni ya mara ya pili, sababu tarehe 3 walivamia tena gari ya Zimbabwe. Alafu tarehe 5 ndio wakaivamia ile gari ya Zambia.
Ndio.
Sasa hapa tumehakikishiwa na serikali kusema usalama upo, na kweli tumeona patrol tunaziona wanarusha patrol au wako pale saizi, lakini sio ya kutegemea sana. Ndio maana tuliomba serikali ya Zambia kusema mafuta ambayo yanaenda gari za Zambia ambazo zina usajili wa Zambia ziache kutumia hii barabara ya Chirundu ya Zimbabwe. Kuna barabara moja ambayo inatoka Mozambiki kuelekea moja kwa moja Chanida border, ndio tenki zote zinapita huko. Sasa hii kampuni inaonekana wenyewe management wako Zimbabwe. Kwa hiyo hizi ndio tripu zao za kwanza kupita Chirundu na gari ikavamiwa. Kwa hiyo yote tunaiangalia tufanye ipi, gari zirudi kule kule Chanida au zipite huku. Lakini hata kurudi kule kule Chanida bado kuna gari zingine ambao za kigeni zinatumia hii barabara, lakini usalama lazima waweke usalama wa kutosha.
Ndio, tumeona staili ya uvamizi na wa kuwaibia madereva unafanana sana na vijana ambao wanafanya uhalifu katika nchi ya Kongo. Hili unalizungumziaje kiongozi?
Ya, ni kweli sababu hapa Zambia ile tabia hakuna hiyo tabia ya kuvamia gari mchana. Mimi sijawahi kuiona. Wazipo wanavamiaga, lakini mchana gari iko kwenye main road na gari zingine zinapita, mnaivamia gari. Wale wanaonekana ni raia wa aidha wa Zimbabwe au wametoka tu sehemu nyingine. Lakini tukisema ni raia wa Zambia, raia wa Zambia hawezi kufanya vitu kama vile. Sababu ukiona wale watu walikuwa kwenye ile gari na gari zingine zinapita.
Kwa hiyo walijifanya hawawezi kuwatambua, hamna mtu anaweza kusema ule ni mtu fulani. Kwa hiyo kama hawajatoka Zimbabwe, lakini sana sana sababu sisi huku ni karibu na mpaka wa Zimbabwe, wanaonekana ni vijana ambao wanatoka Zimbabwe hao.
Ndio, asante sana kiongozi wetu Mr. Shafti Mubanga, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi CHAWAMATA TV.
Asante, asante.
Haya.